This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Naomba uchukue kalamu, andika unabii huu kwa habari ya Tanzania. Niliahidi ya kwamba tutaendelea kusema yale ambayo Bwana anatueleza as long as anatuambia kwamba nenda mkatangaze, si ndio? Kuna mwingine akituambia haya msiyaseme, tunakaa kimya, ila anatuambia katangaze, tunatangaza. Pengine wewe hayakuhusu, ila kuna mtu huko mbali yanamsaidia kuwa makini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo ni tarehe 8 Septemba mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Na 20 na ngapi? Na 4. Narudia tena, leo ni tarehe ngapi? 8 mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Na 24. Si ndio? Uchaguzi utakuwa mwakani mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Si ndio? Karibia mwaka mzima. Sawa? So akija kutokea ukumbuke tarehe ya leo. Tarehe ngapi? 8 mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Sawa. So naliona farasi wawili, mmoja wa kijani na aliyempanda juu yake aliitwa Mtawala, akafuatwa na farasi wa madoa madoa. Naliona rangi nyeupe, nikaona rangi nyekundu, rangi ya bluu na rangi zingine ambazo zilikuwa zimechangamana katika ngozi ya yule farasi. Nikauliza, huyu ni farasi wa namna gani? Mbona sijawahi muona farasi wa namna hii? Akasema, hii ni hybrid. Nimekosa neno zuri la hybrid. Ni kitu gani? Chotara. Kwa mfano unachukua ng'ombe huyu na huyu unawamix, unapata nani? Chotara. Sawa, huyu ni chotara, hii ni chotara ya farasi wengi. Farasi hawa wameungana ili kumng'oa farasi wa kijani. Akaniambia, hiki unachokiona kitapigwa vita kisitokee. Watakapoanza juhudi za kufanya wampate farasi chotara, watainuka kundi la watu kuweza kuwazuia, na huko ndiko kuanguka kwao. Lakini kama kikitokea, kitakuwa na manufaa kwa farasi wa madoa. Naye farasi wa madoa akapita mbele ya farasi wa kijani, lakini sikumuona yule aliyekuwa amempanda juu yake. Na yule farasi akaenda vivyo hivyo alivyo, maana walidhamiria kumpata mtu, walikosa mtu atakayeweza kusimama juu ya yule farasi wa madoa ili ampande. Na alipokosekana, yule farasi mwingine wa kijani ambaye makao yake ni pamoja na majani mabichi akapita akiwa na jeraha kubwa sana. Nikaona vyama pinzani wakisema, na tuungane, na tuungane, tukamteremshe farasi wa kijani. Lakini alitokea mtu ambaye ni pandikizi ndani ya hao wapinzani, akazuia muungano huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo jingine, Mungu anisaidie nisiache hata kimoja. Naliona tangazo kwa chama pinzani, naliona wakisema na tusimamishe mtu mwaka 2025. Lakini katika wote waliojitokeza nalimuona mmoja ambaye pembe yake imeinama. Nikaona umati wa Watanzania wakilalamika, kwa nini hamjatuchagulia mtu aliye hodari? Takalia maneno haya. Taratibu, ukumbuke usisahau. Lakini baadaye naliona kambi ya CCM. Hii nitasema wala sina shida. Nikasikia sauti ikisema, ushindi wa CCM haupo mwakani, ila upo mwaka huu katika kupendekeza na kupitisha mtu wa kusimama katika kiti cha mkuu wa nchi. Kosa moja litakalofanyika mwaka huu litaamua matokeo ya kihistoria mwakani. Uchaguzi mwema utakaofanyika mwaka huu wa nani atakayesimama utaamua ushindi mwema mwakani. Kama Bwana amesema haya, atakwenda kuyatimiza kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, nalisikia kundi la watu likisema, ni nani atakayemdanganya mgombea urais aende vitani ili auawe? Nyakati wa pili 18:19. Andike hilo andiko. Mnafahamu historia ya mfalme Ahabu, eh? Namna ambavyo Nabii Mikaya alisema, nalisikia wakiuliza ni nani atakayekwenda kumdanganya mfalme aende vitani ili auawe? Jesus. So nikaona roho wakitoka na kwenda kumwingia mmoja ya mgombea mmoja wa nafasi ya urais, sitamtaja. Wakamwambia na kumtia moyo wakisema, enenda utafanikiwa. Na yeye akaenenda, akawekeza nguvu zake za fedha nyingi akijua kwamba atafanikiwa, lakini matokeo yake katikati ya vita mtu mmoja alimlenga shabaha naye hakuwepo. Bwana amsaidia mwokoe. Kama kanisa tuna nafasi ya kuomba, bado tuna nafasi ya nini? Ya kuomba kwa habari ya nchi yetu nini? Tanzania. Na lengo la kusema mambo haya ni kuiombea nchi na serikali yetu ya wapi? Ya Tanzania. Wako watu wengi wamekusudia mabaya kutokea mwakani. Sasa kama Mungu anatuonyesha, tunajiambia kwamba we need to pray. Sawa? Maana huyo mtu akiondoka halitakuwa jambo jema. Sawa, tumishi wa Bwana. Ila light kama angesikia, hapasi kwenda vitani. Mwakani ni mwaka wa vita. Sio vita ya risasi, no. Katika tasnia ya wanaita nini? Siasa, hakuna mwaka mgumu kama mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya mwakani yanajengwa mwaka huu. Wanaofanya kafara wanafanya bidii kufanya mwaka ili wapewe platform ya kuweza kutawala mwaka ujao. Na kanisa, matokeo mema tuna nafasi ya kutengeneza mwaka huu. Tusipofanya hivyo tutakuwa tumechelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae hapa kanisani tulikuwa tunatangaza maombi ya siku 14, 21, siku 7, siku ngapi? You just come. Njoo tuombe. Bwana asifiwe sana. Maombi yako yatakapoweza kumnusuru mtu mmoja asiuawe, Mungu ataikumbuka hii huduma katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na maombi yako yakiweza kumweka mtu fulani in the next year, Mungu atakumbuka kanisa lake. Amen. Sema katika jina la Yesu. Bwana ikumbuke nchi yetu Tanzania. Tunaombea serikali, baraza la mawaziri, wabunge na watu wote. Bwana watunze na kuwalinda katika jina la Yesu. Amen.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.